Hello, hello. Ushachunguza kwenye hii dunia, hakuna wanaume ambao wana vishindo kama wanaume wanaokodisha magari. Jibu mlume achikodisha gari iye, nkudziona kama vira gari yake. Wakati kuna watu tu yani weza ona mtu gari yake yaipeleka tu polepole, vioo amevipandisha saizi yake. Kimya kimya, mziki uko chini ama labda pia hata muna mziki. Ele anakodishe gari iye mlume wako kwenu. Chisikira kuna taarabu ko Tiribe chimwenje, akakodisha kare gari. Tsole tsole ayaye wotsimba, atwavie taarabuni. Mtu yuenda Tiribe lakini amfika Kombani, Tiribe kwa, watu wajua tayari kwaja mtu, maanake mziki udzulu ajabu. Mtu asikira kuna taarabu Tiwi, akakodisha gari. Mziki uko juu, vioo viko chini, wankwenda jazana humo ndani kabisa kabisa, masifa, mboka, kila duka andagula. Vungujini andagula zagwe sigara, aje paka Bomani anunue PK mbili, aidze paka Mwabungo agule madzi ga kunwa, aviye paka Likunda akagule yogati mwenga, jibu kila vahali ni agule aonewe. Achitsupa vale ni, "Oya, mambo vipi?" Analamusa iye. Mbona livayo vayo mwana? Mtu aandikwa kazi ko Radio Salamu Yusufu, lakini roho yose wairicha kaya. Sikira kuna taarabu ko Vanga, ashakodisha gari, ambeba mabeshte zake hapo hapo Likoni kena msoshicha, "Twendeni Vanga wanangu leo." Akafika Lunga Lunga Yusufu, lakini iko Vanga kila mwenga anamanya kama kijana wa Vanga rero aredza. Chifika Vanga masifa kabisa kabisa, "Njooni mnywe supu ya pweza, sijui nini, supu ya pweza mbona hamuoi?" "Naja, oya, naja na wanangu huko." Ni anao nyo. Akupule na gari. Chakupula na gari ndio unamanya kama ni anao ama ni anangwa. Na mtu achifika wo taarabuni, mwadziwa iye kila msichana ndamwinya. Msichana nayo uchiona barobaro segere mwenye garini. Naitwa pale. Uwe. Watu na magari yao sisi twawajua kwa taarifa yenu. Rashidi Abdalla, nkwedza wao wa ukumwona na livayo vayo. Naona iyo barobaro ndio achedza kaya, aterezi vioo, kila mwenga muone, Rashidi Abdalla yule, Rashidi Abdalla yule. Lakini barobaro nkwedza wao kimya kimya, undenda unapisha tu, Lulu Hassan mwenye akapiga, akwake wa mwenye akatulia ni. Oh, mbavi ya kwedza inye paka chuka. Nzo kukaya. Kuchengwa chisikira Magozoni kunatusha, akakodisha kare gari ngba, andaitsukula yo gari kama vinatsukula makala. Richani vayo vayo. Mtu akikodisha gari tu, mawazo pia yabadilika, akili yabadilika. Achitsupa vale, achiona dzagwe ni mdze ngongwa wa barobaro ambaye wawia Warabuni ama barobaro ambaye ni askari ni, "Ah, yo bwana haribu plani sana. Yo bwana kana ino." Akipita hapo Kombani akiona shamba, "Ah, hizi ploti nkali sana." Nini? Nchira chindinga. Achambwa nine, ala ano mayoso vika barabarani, nkare mwame no rizunde rinare mweza bwana. Nachoka mimi, gari yachokesha. Chukua mama zako wadogo weke hapo barabarani. Mimi nachoka, musiru ajabu. Wampigia simu, "Oya vipi? Mpaka saizi umelala saa 4." "Ah, nachoka, jana nilikuwa na jigari, jigari lachokesha sana." Lako. Kodisheni magari na heshima. Ukikodisha ile gari, jua hii gari ni gari ya watu. Mkoza zana tele, mnayo tarabu ni chikoneni. Kumbe hiyo gari wanjazana, lakini hakuna hata mtu ambaye yajua kubadilisha tairi likitumbuka. Ndio akafika wewe mwachande vuweni, tairi kaumbuka, tamanya endeni. Nini nlivayo vayo. Mtu aje tu na gari, hee, spidi ya juu aje alipake hapa kwa mbele, alafu afungwe milango yote, alafu mziki uko juu. 320, sijui sauti 500. Aingie ndani, "Oya madha, nilikuwa ninakuja kuoga mara moja." Weza ona gari tu yaja hapo kwenu, yakata kona, nini? Jimutu ra gari, ikamtia mwayuko. Kodisheni magari, lakini mkodishe na heshima. Jua hii ni mali ya watu. Mtu akipita hapo Ibiza, maskini ameona vijana watu wa tuktuk wenyewe wabangaiza ama vijana wa pikipiki. "Wewe toka, toka hapo, toka, toka, mimi naweza kugonga na hakuna kitu utanifanya wewe." Kwa sure. Gari ya watu ugonge kijana wa watu, alafu hakuna kitu utafanya. "Siogopi polisi mimi," unakoma wewe. Na mtu yaweza ongea hivi, aweza kuwa pia hana leseni. Kodishani magari na heshima yangu, magari ngbagara. Msichana na uchiti wapo mereni, ameikodisha, wenye magari yao utawajua. Tana livayo vayo za muhimu.